Wailul lilmutaffifin, adhabu kali kwa wenye kupunja katika vipimo. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun, wakiwapimia watu zile dhulma zao lazima wazitekeleze, lazima wawaibie, lazima wapunje. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Abu Juhaina huyo alikuwa na pishi mbili, akitaka kununua anatoa pishi kubwa, maanake kile anachokinunua kiwe kingi, lakini sasa wakati wa kuuza yeye kile kile anatoa pishi ndogo, anachotoa yeye kidogo, lakini anachopokea yeye. Hii mentality hii ndio iko kwenye ndoa, hususan kwetu sisi wanaume. Yaani hatutimizi haki za wake zetu, lakini sisi tunataka wake zetu watutimizie kila kitu, na unatoa macho, umenioa wewe au nilikuoa mimi? Alafu na muhaddid na talaka na muhaddid. Usipojirekebisha utaenda kwenu. Umekuja hapa una kilo 40 tu, sasa hivi unakula bure tu, una kilo 150, alafu unisikilizi. Unafikiri chakula hiki ulikuwa unakipata kwenu hiki? Babako alikuwa anakupa kama hivi? Imekuwaje kumtajia wazazi wake? Imekuwaje kumtajia chakula? Imekuwaje? Kwa nini usiwe mume bora anayeficha kile kitu chake, asiyekuwa msumbulifu?